Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Yaani usovitegemea ndo vinatokea kuliko vile tunavyovitegemea. Tuliweza kuona hapo awali Kiredio pamoja na Vee wanapendana sana. Mimi mwenyewe ni rafiki wa Kiredio, namjua vizuri kaka yangu. Walikuwa wanapendana, wanajaliana, lakini baada ili falangati dada yetu kuweza wanasema tena wasanii wana kaida moja, usimpe mwanamke ustaa, ukimpa ustaa atakusaliti. Maneno kama haya yanaongeleka. Pengine hiyo ndo sababu, au pengine kuna vitu ambavyo labda Vee anavifahamu binafsi baina yao wao wawili, ndio maana inapelekea watu hawa wawili sasa hivi hatuwezi kuwaona pamoja. Lakini nikupe za ndani ndani, inasemekana Vee kuna biashara anataka kufungua mpya. Kwa hizi zinaweza zikawa kama ni kiki tu zinazoendelea baina ya watu wawili, kati ya Kiredio pamoja na Vee, ili baadaye tuje kufunguliwa duka lile, jambo liende mjini. Kama nikukumbusha hapo nyuma tuliweza kuona Kiredio pamoja na Vee ilitokea scenario kama hiyo, wamegombana, drama zikawa nyingi, lakini kumbe mwisho wa siku sijui kulikuwa kuna ubalozi wa kitu gani, wakaita press conference. Sasa haya hapa wanatuchanganya, ni kweli wameachana kama inavyosemekana au tu kuna kilichopo? Ila mimi hizo ndo za ndani ndani imekupa. Ila leo sasa Kiredio ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuandika ujumbe mzito kidogo akisema kwamba nimepokea simu ya familia moja ambayo binti yao nilifanya naye moja ya episode ya Valentine Diary, imeniumiza sana. Okay, sio kila kitu ni cha kuongea, ila unapojitetea au kuonekana mwema au kuonyesha umekosewa au kufichwa ukweli wa tabia zako, basi waangalie na wenzio, hasa mabinti wa watu wanaathirika vipi? Sasa hapa anamsema nani? Anamsema Vidola au vipi? Akamalizia kusema poleni sana wote tuliofanya kazi pamoja kwenye Valentine's Diary. Ukweli mnaujua nyie. Sisi hata yeye mwenyewe anaujua ukweli. Nisisingizie yote, nitapokea tena bila kujitetea, ila ushinde kwenye hili ila usiharibu kazi za watu. Kwa hiyo pengine chanzo labda ndio ile issue ya Valentine's Diary, pengine labda kaka yetu Kiredio wale wadada ambao alikuwa anawaita kwenye ile content yake, au ni vipi? Inaonekana kuna kitu ambacho kilichokuwepo kimetokea hapa, pengine ndio imekuwa kama Vidora labda kuchoka. Maana wanaume wa mjini tunawajua sisi, Kiredio, Kiredio. Sitaki kuongea mengi, hizo ni updates tu kutoka PMTV2, so make sure una drop comment yako hapo chini. Je, Kiredio na Vidora mwisho wake utakuwa upi? Maana mji ushakuwa na eka eka, au sio? It's a girl here's a choke. See you next time and bye bye.